To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Machi 4 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukaribisha kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote katika channel hii. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Machinga. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Pacome Zouzoua, lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika wakali wa hizi show, wakali wa hizi show, Gamondi Benchika wasema aje yeyote, huku habari nyingine ikiandika Pacome Chama vita ya nusu fainali, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mrithi wa Klopp Liverpool huyu hapa na Man U ya potea aisee, mjipange. Katika gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna ratiba Premier League leo hii Jumamosi, Jumatatu, ambako Sheffield United kuweza kupiga dhidi ya Arsenal majira ya saa 5 za usiku katika dimba la Bramall Lane. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna taarifa ambayo inaonyesha timu ambazo zinaweza zikakutana na Dar es Salaam Young Africa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Kuna Mamelodi, kuna Petro de Luanda, lakini pia kuna ASEC Mimosas. Na huku upande wa pili kuna Mamelodi, kuna Petro Atletico na Al Ahly ambao wanaweza kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na viongozi wakipokea zile pesa za goli la mama kutoka kwa naibu waziri wa pesa na michezo huyu. Na habari hii inaandika Benchika, hii ndiyo Simba ninayoitaka. Benchika funguka, hii ndiyo Simba ambayo naitaka. Mdomoni mwa Mamelodi Al Ahly walamba milioni 530 za Rais Samia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi amtaka yeyote robo finali, Gamondi amtaka yeyote robo finali, huku mashabiki wa mchoka Pochettino, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo sambamba na baadhi ya viongozi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanapokea pesa za goli la mama. Na habari hii inaandika Master Simba waoga milioni ya ushindi, Master Simba waoga mamilioni ya ushindi. Huku habari nyingine inaandika Tabora United ichapa Coastal Union goli 1-0 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Azam FC yaishushia kipondo cha goli 4-1 Dodoma Jiji, huku Tabora United yajiondoa hatarini kwa kuweza kuichapa Coastal Union goli 1-0, na Man City yailaza Man U ligi kuu Uingereza, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22.
Na gazeti hili la Mwanahabari. Na nikireka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Fiston Kalala Mayele pamoja na Bernard Morrison. Na tukianza habari ya wekundu wa Msimbazi Simba, habari hii inaandika Chasambi, nilifutisha maelezo ya kocha Benchika. Chasambi afunguka, nilifuatisha maelekezo ya kocha Benchika. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pongezi za Rais Samia zapagawisha mashabiki wa Simba, huku wasema ni hamasa kubwa hapa kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Mayele Morrison watupiana maneno, Mayele na Morrison watupiana maneno, huku Mungushi Cup kuibua vipaji Malinyi, nyota kuonyesha ubabe wa kina dada nao wajiandaa. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni katika kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni au hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba na Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Simba Yanga, Simba Yanga sasa moto unarudi ligi kuu. Simba Yanga sasa moto unarudi ligi kuu, ambako Machi 6 Simba atakipiga dhidi ya Tanzania Prison, Machi 9 Simba dhidi ya Coastal Union, Machi 12 Simba dhidi ya Singida Fountain Gate na Machi 15 Simba dhidi ya Mashujaa. Huku ratiba Dar es Salaam Yanga Afrika, Machi 8 yatapiga dhidi ya Namungo, Machi 11 Yanga dhidi ya EF, Machi 14 Yanga dhidi ya Geita Gold na Machi 17 Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Hiyo ndiyo ratiba ya vigogo wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na Benchika ampa jina jipya Chama, Benchika ampa jina jipya Chama, huku Ruge na BNX wamaliza tofauti zao, na Musiala agoma kubaki Bayern. Kocha wa Janweng akubali Simba. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine ni Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika kiwango cha Chama cha waibua mashabiki wa Simba, huku maswali na majibu ya mashabiki wa Simba mtandaoni jana baada ya Chama kuweza kufanya makubwa. Mbappe akutana na Luis Enrique wajenga, huku habari nyingine inaandika Maniu yamfuatilia Gwenzel. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti hili la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kibu Dennis, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika hawa hapa kuivaa Simba Sport Club robo finali. Rais Dr. Samia aipongeza Simba kwa ushindi mnono, na Yanga Sport Club sasa yageukia Namungo FC, na serikali yaweka kikangoni karibu Wanchaneta. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mwakinyo atamani kuweza kuzichapa na Wallen, na Messi Suarez tishio jipya MLS. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Asante na kwaheri.